Kiukweli Mese, wewe una vitu vangu.
Na vitu vyako?
Yaani sisi wanaume mara nyingi kukutana na mwanamke unatakiwa uangalie vitu hivi vitatu. Cha kwanza, mguu wa kwenda, mguu nao. Shepu ya kwenda, shepu nayo. Vipi macho? Macho unayo. Kwa hiyo nizunguke sana. Mimi nimetokea kukuelewa. Fanya mpango mazingira moja na mbili kama vipi tuishi. Mbona fresh tu tutaenjoy. Yaani mimi nataka nikufanye wewe uwe mama mjengo hapa.
Unajua unachekesha. Yaani kwanza mbona uko lesi sana? Yaani leo leo unataka kunifanya kuwa mama mjengo. Alafu kuhusu shepu umeona kati mimi nimevaa mdela.
Mese, mchuzi wa mbwa unanyoa wa moto. Sasa nikisema nichelewe nikusubiri kesho kutwa watu wakikuwahi. Na ndio maana leo nimekuja mapema, nimejiwahi ili mradi yani sitaki baadaye kusema wewe nimewaiwa. Wewe umekuja juzi nimekukamata leo. Kwa hiyo muangalie angalia hapo mama mtu.
Oh. Sawa, ila naomba unipe muda.
Sa muda tena rafiki yangu. Yaani nikupe muda na hali ya hii. Mfanya mpango yani kama ikiwa fresh basi na mimi nijue nafanyaje kuanzia sasa hivi. Masuala ya kupeana peana muda yamepitwa na wakati Mese.
Oh, sawa. Na vipi kuhusu Flora?
Mese, wewe unamtaja mtu ajulikane shape namba ngapi rafiki yangu? Hivi kwa mfano imagine wewe unamchukua Flora afu nakuweka na wewe. Hivi wewe unaenda kwa nani? Yaani mimi na imani majibu yako lazima utaenda kwako. Kwa hiyo mimi ndo nimekuelewa wewe, yule achana naye, miguu yenyewe imekana kama namba 7, shape haijulikani namba ngapi, sasa mimi wa nini yule?
Sawa, nimekuelewa. Na vipi kuhusu dadako?
Yule mtu mdogo, yule kwangu mimi kama bendera ananifuata mimi upepo. Yaani nikamwambia bwana huyu wifi yako, basi anatii huyu ni wifi yangu. Nikimwambia bwana huyu sio wifi yako, basi anatii sio wifi yako. Yule asikusumbue wewe na wala asikuumize kichwa. Yaani kikubwa wewe ukubaliane na mimi tombi langu. Alafu utaenjoy. Mimi nataka nikubadilishe, yani upendeze, nikikupiga mipigo yako mara hizi mbili. Oya, nikitembea na wewe, amesomo betu wewe hapo kasome somo betu basi hata masepetu. Wewe mzuri ujue.
Na vipi kama dadako akitukuta?
Yule asumbui mahakama, alafu kuhusu mazingira muda unachelewesha. Yaani tangu muda ule nakusaundisha hapa ingekuwa fresh. Tushaingia, tushakinda, tushaponda. Mechi nyia ndondo hatuchelewi. Alafu kwenye mazingira kama haya, yaani sasa kama unamzungumzia mchezaji ujue namba 9 ujue umepewa mali upo huyu hapa kipa huyu hapa. Hem, jaribu kwanza kushinda wewe kwanza, usimwangalie mtu mwingine. Kama ukikosa lawama baadaye zitakuja kwa kocha huko, bwana ibidi umpe huyu umpe huyu. Lakini kwa sasa hivi mimi najiangalia mimi ndo kama striker, nataka nishinde mimi. Hem, fanya mpango tunaingia humu fresh tu, mbona bado poa?
Ah. Basi tuingie ndani.
Fresh au vipi? Basi sawa tuenzetu.
Yeah. Ngozi, ngozi, ngozi ya mabega. Kila nikianza safari, mawingu yanakuja ghafla.
Mese, nisikilize sasa. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuna kitu nataka nikwambie. Ukija kukutana na Flora usije kuongea kitu chochote kilichoendelea jana baina yangu mimi na wewe. Maana na sijui nani katuona, nimepita hapo mtaa kati nikakuta watu wanazungumzia stori zetu mimi na wewe. Baada ya kuniona mimi ndo anajishtukia yani. Kwa hiyo sasa usije kukutana na Flora ukaja kuropoka. Mwambie mimi na wewe kijatokea kitu chochote na hatuna mahusiano ya aina yoyote. Sio unanielewa?
Sawa, nimekuelewa na mimi siwezi kuongea kwa sababu mimi sio mtoto mdogo, najua jinsi ya kuweka mambo yakae sawa.
Okay. Na natumaini iwe hivyo na napenda iwe hivyo. Usije kufanya tofauti kama tunavyokubaliana hapa. Sio unanielewa? Alafu kingine uliniambia una shida na 20,000. Nimekuingizia kwenye simu yako hapa.
Zangu. Hey, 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 hey. Nikipenda penzi
Nimeiona. Asante.
Niona eh? Sasa kingine nimekuta mdogo wangu Mage yupo spidi kishenzi yani. Sasa yeye ndo kwa mshamba mwenzie yule KDB. Ila mimi mwenyewe kwangu yani nikaona digili yani kwa sababu gani? Muda huu ndo nataka nitumie na wewe kujilimbwasa. Si unajua usiku wa jana ulikuwa mrefu kishenzi yani. Huwezi amini kesho kwamba ni jana mimi na Flora tulifanya kitu chochote, nilikuwa nakutunzia wewe upwiru wako hapo. Kwa kufanya mpango mazingira moja na mbili hata nikaidunde basi.
Kosi, kosi, sikukata naendelea, moyo bado hata. Mkosi, kosi, kanyandama, lakini siachi ndoto zangu. Oh yeah.
Lengo la kukuita hapa, mimi ni mgeni maeneo haya. Mimi nakaa Masaki. Huku mimi nimekuja tu kwa blaza. Sasa nimeona kukaa hapa nyumbani kwa blaza sio kweli. Nikasema ngoja nije kidogo nizurule zurule. Ndio nimekuja huku nafika tu hapo ndo nakutana na wewe. Kwanza nilivyokuona tu hata moyo wenyewe umeshtuka pap.
Ndio kisa cha kukuita hapa. Sasa nataka nikueleze kwa nini nimekuita hapa. Hapa mimi nimekuita kwa sababu nakupenda. Yaani nimetokea kukupenda. Alafu mimi brand. Hapa yenyewe najua yani kuonekana onekana mbele za watu sio kweli. Ndio maana nimekusimamisha kwa pembeni ili tuachie watu wapite. Wakiniona tu hapa wataanza kushoma. Mimi na mashabiki. Yaani ninapokaa hapa nahisi kameramani asije akaja kunipiga picha bure. Ila tuachane na hayo. Mimi nimetokea kukupenda mno. Yaani ulivyo hivi mimi ndo vitu vyangu. Sio unaelewa? Mitandao ya kijamii yote mimi nanijua, mimi superstar, najulikana Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp, Twitter, kote huko ananijua. Alafu mimi brand pia, ukiniangalia tu hivyo mwenyewe unaniona. Ni hivyo handsome boy, nimependeza, nimepoa, unyamwezi mwingi. Unajua watu wenye vijola kama wenyewe kazi yenu kula dagaa na ugali. Ila ukiona mimi ni mwendo wa mapiza tu. Kwanza daa yote utaiona kama kijiji chenu. Kwa hiyo mimi nakupenda.
Nimekusikiliza sana tu. Na nimezipenda sana hizo porojo zako. Sikiliza nikuelekeze. Alafu mimi siangalii brandi wala siangalii sio unaonekana Instagram, Facebook, sijali. Sio unanielewa? Yaani wewe bado mtoto sana kwangu. Yaani katika watoto 2000 basi ni mtoto 2009. Sasa nisikilize. Yaani kwanza hapo bado ni mtoto, labda angekuja kakaako au babako at least kidogo. Na mwenye babako mwenyewe labda ningemwangalia angalia kwanza yupoje. Mimi sitaki brand. Ya kwanza unavyoonekana tu babu wa shingo bado hujakutoka.
Jamani, dada, kwani tunaogopi mimi na wewe? Ni mapenzi tu tunaongelea, hakuna kingine. Au nimeongea kwa hasira, kwa hiyo niongee kiromantic. Au unajua mimi nakupenda. Suma nimelamba mate kidogo iwe na nani. Mimi nakupenda bwana. Kwa naomba nikubalie.
Sikiliza wewe. Sio kulamba lips au kulamba mate, hata ungelamba kisogo. Mtoto mdogo kama ningekupeleka wapi?
Hey, jamani tumefikia huko. Hivi hii njia inatoka
popote inaweza ikaenda, mshamba wewe.
Inuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata naendelea, moyo bado hata.
Yaani mademu wengine bwana kama hawajazaliwa hivi. Yaani tunafikiri sio wa Tanzania. Yaani wanaboa kinoma.
Kwani kuna shida gani?
Blaza, si yule demu wangu, mimi nimetoka naye hapa, nimefika hapo njiani nakutana na mtu hata silijui. Eti linanipa 5. Yaani before nimekutana nalo tu linanipa 5, linaniambia eti mimi shemeji. Hiyo shemeji imeingiaje ingiaje ushemeji na yule pale mimi ni demu wangu. Ah.
Na huyo jamaa unamfahamu au?
Blaza, mimi nitamfahamu vipi yule mshikaji hata simjui. Mimi nimekutana naye tu kanipa 5, kaniambia mimi shemeji yake vipi? Mimi nimewacha wanaongea hapo hapo ndo kisa cha kuja mimi huku. Na mimi siwezi nikaondoka huku mpaka nimpate demu kwa sababu yule demu wangu mimi nimetoka naye Mbagala blaza. Eh? Kwa nini niondoke nimwache demu wangu mimi huku? Mimi nakaa hapa hapa mpaka niondoke na demu wangu. Na siwezi kuondoka mimi bila demu wangu. Eh, nakwambia hivi mimi siwezi nikaondoka bila demu wangu.
Kwa sasa tunafanyaje hapa?
Inakuwaje nini? Mimi nabaki hapa hapa, siwezi nikaondoka bila demu wangu. Yaani anaondokaje ni bila demu wangu? Lazima yani nakaa mpaka tumpate. Na hivyo mimi naenda ndani sasa hivi.
Du. Wanawake bwana, mimi nishazoea. Matukio kibao shanichapa. Sasa nenda kalale, ukimaliza tembea nyumbani. Na ukitaka nauli mimi nakupa.
Yaani huu mguu ndio unakufuata huko kwa ukatilinganya huko. Yaani wewe mimi nahangaika kutafutia mahali pa kulala. Umesubutu kutembea na mtu ambaye amekufanya wewe upate mahali pa kulala, umeenda kutembea na bwanake. Inaingia akilini na make sense.
Lei, naomba unisikilize. Yule mtu alikuta mimi nimetoka kuoga. Nimeingia ndani kubadilisha nguo, ghafla akaja. Akaniforce katika zile harakati za kupalangana akanishinda nguvu. Sasa mimi nifanye nini?
Sasa mimi ningefanya nini? Yaani wewe mimi nakujua vizuri sana. Bora hata ungekuwa mgeni na mimi. Nakujua vizuri sana. Kazi kukiangaiza kiangaiza. Kwani kilichokushinda huko ni nini? Sikukiangaiza angaiza huko. Umeenda kule mimi nionekane kama ndo nimekutuma karibu mahusiano ya watu. Hivi kweli wewe kuniharibia mimi brand hapa mtaani? Si unaona huyu alimtuma huyu aje kutuharibia mahusiano hapa.
Lei, nakwambia ukweli kabisa. Yule mtu tuje kutongozana, yaani amenilazimisha mwenyewe. Haki ya Mungu.
Yaani unapa na kwapa. Yaani bora ungekuwa mgeni ni, yaani ungekuwa mgeni na mimi sawa. Yaani nakujua vizuri tu. Huko tu ni kujitetea, una lolote zaidi tu ya kujitetea. Sasa ni hivi, sikia. Swala kazi ishakamilika. Zimebakia tu process ndogo. Kwenda pale kwa mjumbe anipe zile karatasi Nizisign pamoja na pasipoti yako. Lakini kingine, ukifukuzwa kule kwangu hapa usikanyage. Nisikuone kabisa. Mkoani moja hiyo inakuhusu. Sisi tunaelewana?
Mese, haya ndo malipo yangu eh? Yaani wewe kutoka na mpenzi wangu Mofan kweli? Ina maana siku iliyokuja pale nyumbani kuomba hifadhi, mimi nikachukua simu kumpigia rafiki yangu, pengine anaweza kukusaidia, lakini mwisho wa siku akakupa nafasi. Mwisho wa siku nakuja kutembea na mpenzi wangu kweli?
Naomba nisikize Flora, haki ya Mungu. Bwana wako yule alinilazimisha, amekuta nimetoka kuoga bafuni, nimevaa kanga, nimeingia ndani, nibadilishe nguo, dakika mbili akaingia na nafasi tufanye mapenzi. Akanizidi nguvu, sasa mimi ningefanya nini?
Alikulazimisha wapi? Inaonekana hiyo ndio michezo yako. Afu wewe inaonekana tabia zako wewe na Mage hazitofautiani. Maana hata siku umekuja pale nyumbani nilikuona, nikasema wewe sio mtu mzuri wewe. Na unajua hapa Bongo hamna kitu kigumu kama hifadhi ya kulala. Mtu akipata hifadhi ya kulala nashukuru Mungu. Wewe leo hii umepata hifadhi ya kulala, unaletea mambo kama kweli? Mese, utashindwa kusaidiwa sehemu nyingine kwa huo uaminifu ambao unaoleta. Kwa nini unashindwa kuwa mwaminifu kiasi hichi?
Sikiliza. Bwana wako mwenyewe Mofan alinilazimisha. Mimi sikuwa na namna.
Eti amenilazimisha. Yaani hapa nikikuangalia tu hiyo sura yako inaonekana kabisa wewe ni hujatulia na sio mtu mzuri kabisa. Sasa sehemu uliyoingia nitakuja nikuonyeshe hicho kitu, utakuja kuniamini nakwambia.
Simu imejaa meseji zako za jana, naziangalia, nazifuta, kisha nazirudisha kwa kumbukumbu.
Kitu nitakachokufanyia. Ngoja tuone.
Niko wapi siku hizi? Niko njia panda moyoni, naja narudi, sibanduki. Hii ni sauti ya huzuni, inanibana kifuani, taja jina lako, machozi yanajijua yenyewe.
Sasa Mese ndo amefanya nini? Kwani mimi nimekulazimisha mapenzi wewe? Tulikaa hapa tuliongea tulikubaliana. Ah, inakuwaje sasa unasema mimi nimekuforce mapenzi? Ah, ina maana kuforce mapenzi mimi nimekubaka. Mimi nimekubaka Messi.
Mofan, nilivyotoka hapa nimefika kule kwa Lei. Yaani kwanza tu na kwanza. Lei kaanza sio, oh, si nimesikia maneno. Mimi nikafanya nini sasa?
Mese, kuna aina nyingi ya kujitetea lakini sio hivyo ulivyojitetea wewe. Yaani haiwezekani useme kwamba mimi nimekuforce mapenzi. Yaani nimekuforce mapenzi ya watu watanichukuliaje? Sio watanichukulia mimi baka baka. Umenikosea sana Mese yani.
Yule Lei ni ndugu yangu. Na mimi nikashindwa jinsi ya kujitetea, ningefanyaje sasa?
Sawa, sikatai. Kujitetea ni jambo zuri. Lakini wewe umejitetea ovyo. Yaani kujitetea kwako wewe umenikandamiza mimi, ndio hicho kitu mimi cha mind yani. Iweje useme mimi nikuforce mapenzi? Yaani hapo ndo unaponichanganya Mese. Wakati tuliongea vizuri hapa.
Nisikilize, uongo niliotumia ndio huo. Hata kama ungekopa ungefanyaje?
Lakini
Mofan,